Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك طريقهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، الكبيرة 39 الخيانة. Ndugu zangu katika iman, awalan hatuna budi kurejesha shukurani kwa Allah kwa kutuwezesha tena leo kukutana katika mwendelezo wa darsa zetu na kitabu chetu cha Al-Kabair chenye kuelezea madhambi makubwa makubwa tuliyotakiwa tujiepushe nayo, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, kwa sababu kujiepusha na madhambi makubwa ndiko kusamehewa kwa madhambi madogo madogo. Allah anasema, intajtanibu kabaira ma tunhauna an nukaffir ankum sayiatikum, kama mtajiepusha na madhambi makubwa makubwa muliyokatazwa, kama vile zinaa, kumshirikisha Allah, masala ya uchawi, kuua na mengineyo, basi tutawasamehe madhambi yenu madogo madogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya moja aliyataja madhambi makubwa makubwa ambayo ni saba, aliposema ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Almubiqat ay almuhlikat, jiepusheni na mambo saba ambayo mkiyafanya yatakupelekeeni kupata maangamizo. Qila wama hunna ya Rasulullah, pakasemwa kuulizwa ni yepi hayo? Qala, akasema Mtume, ashirku billahi, ni kule kumshirikisha Allah, wasihru, na uchawi, wa qatlu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, na kuwa nafsi ambayo Allah kaharamisha kuuawa isipokuwa kwa haki maalumu, kwa sababu Muislamu hatakiwi auwe ama aiue nafsi ya Muislamu isipokuwa kwa haki maalum. Ndio maana Mtume akasema, idha iltaqa almusliman, watakapokutana Waislamu wawili, bisaifihima, kwa panga zao, wakawa wanapigana, alqatilu walmaktul fi nnar. Mtume akasema yule ambaye mwenye kuua na mwenye kuuliwa wote hawa watakuwa katika moto. Maswahaba wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, hadha alqatil, huyo aliyeua ana haki kabisa ya kuingia motoni kwa sababu ameua. Fama balu almaktul, itakuwaje kwa yule ambaye aliyeuliwa aingie katika moto? Ndiyo Mtume akamwambia kwamba kana harisan, alikuwa mtu huyo anapupa kabisa, ala qatli sahibihi, juu ya kule kumuua ndugu yake.
Kwa Mtume akataja mazambi saba: walqatlu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi, wa tawalli yawma az-zahfi, wa kadhafa al-muhsanati al-mu'minati al-ghafilat, wa aklu ar-riba wa aklu amwala al-yatim. Akayataja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mazambi makubwa makubwa katika riwaya hii yametajwa saba, lakini as-sab'u ila sab'in kama ilivyokuja katika kitabu cha Al-Kabair cha Imamu Shamsuddin Adh-Dhahabi kwamba yeye kataja mazambi hayo yanafika 70. Sasa leo tunaendelea na zambi ya 39 ambayo ni zambi ya khiana, kufanya khiana. Qala Allahu Ta'ala, amesema Allah mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, mimi na wewe na wengineo mbalimbali wenye sifa ya iman. Na hii aya khususia lilmu'minina, ijapokuwa hata na makafiri hawatakiwi wafanye khiana kwa wenzi wao, lakini khitabu lilmu'minin, wanazungumziwa waumini, enyi ambao mlioamini imani ya kweli, la takhunu Allaha war rasul, msimfanyie khiana Allah na mtume wake. La takhunu Allaha war rasul, msimfanyie khiana Allah na mkamfanyia khiana mtume wake. Watakhunu amanatikum, na mkafanyiana khiana juu ya amana zenu baadhi yenu kwa wenginewe. Wa antum ta'lamun, hali ya kuwa mnajua kwamba hili jambo ni la khiana. La tafalu, msifanye khiana kabisa, msifanye khiana. Anasema Imamu al-Wahidi rahimahullahu ta'ala, sababu nuzuli ya hii aya, nazalat hadhihi al-aya fi Abi Lubaba. Abi Lubaba ni mmoja kati ya maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hina ba'athahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wakati alipompeleka Mtume ila Bani Quraidha, alimpeleka Banu Quraidha, lamma hasarahum, wakati Mtume alipowazuia Mayahudi wa Kibani Quraidha, aliwakamata. Wakana, na ilikuwa katika hiyo jumla wa hao waliokuwemo, ahlahu, kuna jamaa zake huyu Abu Lubaba, wa waladahu, na mtoto wake yumo, fihim, ndani yao. Faqalu, wakasema kumwambia Abu Lubaba, ya Aba Lubaba, ewe Aba Lubaba, ma tara lana in nazalna ala hukmi Saadi fina, unaonaje kama sisi tutateremkia katika hukumu ya Saadi? Abu Lubaba alijua kwamba kule bila shaka. Fa ashara Abu Lubaba, akaashiria Abu Lubaba ila halqihi, kwenye koo yake. Walivyomuuliza akawafanyia hivi, bila shaka kwamba huko ni kukatwa vichwa tuko, mtakatwa vichwa tuko. Ay annahu dhabhi, huko kuna kuchinjwa. Fala tafalu, msifanye. Fakanat tilka minhu khiyanata lillahi, ikawa hiyo ni khiana kwa Allah wa rasulihi, na mtume wake. Qala Abu Lubaba, Abu Lubaba akasema, fama zalat qadami, haikuacha kuwa nyayo zangu mimi min makani, katika mahala pale nilipo, hata ariftu, mpaka mimi nikatambua, anni khantu Allaha wa rasulahu, kwamba mimi nimemfanyia khiana Allah na mtume wake, nimemfanyia khiana Allah na mtume wake. Kwa hiyo Abu Lubaba alivyojua kwamba kamfanyia khiana Allah na mtume wake, Hiyo fanazalatil aya, ikateremka aya hii, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mloamini, la takhunu Allaha war rasul, msimfanyie khiana Allah na msimfanyie khiana mtume wake. Wa antum watakhunu amanatikum, na mkafanyiana khiana kwa amana zenu baadhi yenu kwa wengineo. Wa antum taalamun, hali ya kuwa nyinyi mnajua kwamba mnachokifanya ni khiana kabisa, msifanye khiana. Falamma nazalat, ilipoteremka sasa hii aya, shadda nafsahu, Abu Lubaba akaizuia nafsi yake, ala sariya min sawari almasjidi, kaizuia nafsi yake. Waqala, na akasema, wallahi la adhuqu ta'ama wala sharaban hatta amutu, nimemfanyia khiana Allah, wallahi sili chakula wala sinywi kinywaji mpaka nife mimi kwa khiana niliyoifanya kwa Allah. Au yatuba Allahu alayya, au Allah anisamehe mimi. Famakatha sab'ata ayyam, akakaa kwa muda wa siku saba Abu Lubaba, la yadhuqu fiha ta'aman, hali chakula, wala sharaban, wala hanywi kinywaji, hatta kharra mughshiyan alai, mpaka ameporomoka ameanguka kabisa na kupoteza fahamu. Thumma taba Allahu alaihi, kisha Allah akamsamehe. Faqila lahu, pakasemwa kuambiwa Abu Lubaba, ya Aba Lubaba qad tiba alaik, umesamehewa. Faqala la wallahi la uhilla nafsi hatta yakunu Rasulullah sallam huwa alladhi yukhilluni, siwezi kuihalalishia nafsi yangu mpaka mtume yeye mwenyewe ndio ambaye afanye hivyo. Fajaahu wa hallahu biyadihi thumma qala Abu Lubaba inna min tamami taubati, hakika kutimia toba yangu, an ahjura dara qaumi allati asabat fiha dhambi au asabtu fiha dhambi, ni kule kuhama mimi katika huu mji ambao nimechuma dhambi, kwa sababu ni mji mbaya huu. Na ndiyo maana yule bwana aliyekwenda akasema, aliyekwenda kwa mwanachuoni kwa kutaka fatwa juu ya jambo lake kubwa alilofanya la kuwaua watu 99, aliwaua. Lakini roho ilimsuta kidogo, mimi nitakuwa naua mpaka lini? Kwani siwezi nikarejea nkataka toba mie, watu 99 nimeua? Akauliza, jamani, hebu duluni ya alim, nijulisheni mimi kwa mwanachuoni ili nimpelekee masala yangu. Akapelekwa kwa mwanachuoni mmoja, kwa vile yule mwanachuoni ni wa kukurupuka tu, ni mwenye kutoa fatwa bila ya ilmu. Man afta bighairi ilmin la'anatuhu almalaika, yule ambaye atakayetoa fatwa bila ya kuwa na ilmu nayo, ile fatwa anayoitoa malaika wanamlaani. Akaitoa fatwa, umeua watu 99, wewe huna toba, usubiri na wewe ufe tu ukaingie katika moto. La taubata alaika, hakuna toba kwako wewe, watu 99 huna toba wewe. Yule bwana akaona kama niyo, na yeye akammaliza mimi, lakini bado roho yake inamsuta, hivyo kweli mimi siwezi nikasamehewa, hebu nionesheni mwanachuoni aliyekuwa hodari kabisa nimpelekee masala yangu. Na ilikuwa huyu bwana kabla ya nyakati za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu imekuja kana man kana qablikum rajulan, katika kipindi cha nyuma kabla ya Mtume. Akaoneshwa mwanachuoni, akaambia hunaka rajul, kuna mtu kaua huko 99, akaua na wamia, alaihi minatauba, ana yeye huyo kutokana na toba. Akaambia naam, anaweza kutubia kwa sababu Allah anasema qul, waambie Muhammad, ya ibadi alladhina asrafu, enyi waja wangu ambayo mmefanya israfu mkafanya madhambi mingi, la taqnatu min rahmatillahi, musikate tamaa kutokana na rehma za Allah, hata kama umefanya makosa vipi. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hii ni sifa ya Allah, Hakika Allah anasamehe madhambi yote, lakini ulete toba, toba iliyokuwa ya kweli. Ya ayuha alladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi ambao mloamini rejeeni kwa Allah, leteni toba kwa toba ya kweli, tena mjitahidi mulete toba kabla wakati ambapo toba haikubaliki tena. Imekuja katika riwaya, wa idha sa'alaka ibadi anni, anaambiwa mtume wake kuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, fa inni qaribun, waambie mimi niko karibu. Na walimuuliza mtume, ya Rasulullah, aqaribu rabbuna nunajihi am ba'idun nunadihi, Mola wetu yuko karibu tunong'one nong'one naye tutakapomuomba na kumita, ama yuko mbali tumpigie makelele? Fanazalat, ikateremka, wa idha sa'alaka ibadi anni, na pindi wanapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, fa inni qaribun, waambie mimi niko karibu mno, tena ujibu da'wata da'i idha da'an, ninaitikia dua ya yule ambaye mwenye kuniomba anaponiita. Idha da'an, wakati wowote ule, hakuna saa maalumu, wakati wowote Allah ndio kasema hivyo, namuomba tu wewe. Una tatizo lako mwelekee Allah. Unataka umwombee ndugu yako aliyotangulia mbele ya haki, mwelekee Allah. Hakuna masharti kwamba wakati huu mimi nimezuia dua nsiombwe. We mwenyewe tutakapojisikia, na Allah anasema uduuni, niombeni, mimi nitakujibuni, nitakujibuni, niombeni. Sasa Allah anasema tutubie toba ya kweli, tena kabla ya kufika wakati ambapo toba haikubaliki. Kuna maeneo mawili hayo, hata ufanye utakavyofanya hapo hakukubaliki tena toba. Tubu ila Allahi taubatan nasuha, rejeeni kwa Allah kwa kutubia toba ya kweli kabisa ambayo ina masharti. Toba ya kweli ina masharti matatu kwa manne. Ikiwa kwamba kuna tatizo baina ya mtu na mtu, toba itaingia masharti manne. Ikiwa ni baina ya mja na Mola wake, masharti yake ni matatu. Kwanza, Mtume anasema an yaqla al-ma'siya, yule mwenye kutubia ayang'oe. Yani iqla ni kule kung'oa. Uking'oa mti na mizizi yake inang'oka, basi inakuwa ni vigumu sana kurejea ukaota huo mti. An yaqla al-ma'siya, kwanza ayang'oe, ayaondoshe yale maasi aliyoyafanya. Kama alikuwa ni mlevi, ule ulevi tena auache. Sharti ya kwanza ya toba. Sharti ya pili, ayandama, ajute bima faala, kwa yale aliyoyafanya. Kwani nikafanya haya ya Rabbi, kwani nikafanya haya? Ajute kabisa, sio ajisifu mbele za watu. Mie bwana enzi zangu bwana hivi hivi. Asijisifu tena, ajute. Alafu aeke azma kwamba hatarejea tena yale aliyoyafanya. Sharti tatu. Sasa ikiwa ni tatizo baina ya mtu na mtu, inaingia na sharti ya nne. Kama amemdhulumu ndugu yake mali yake, arejeshe ile mali. Sio kwamba ushaibia serikali, ushaiba nyumba za watu, ushaiba magari ya watu, na magari unayo, umeshastaafu, unataka ulete toba, ya Rabbi nisamehe mie kwa kufanya mambo yale. Sharti yake madamu zile gari zipo urejeshe. Kama umedhulumu nyumba uirejeshe. Kama uliyemdhulumu ametangulia mbele ya haki, watafute warithi wake uwarejeshe kile ambacho umemdhulumu mzee wao. Ndio sharti hiyo. Sasa Allah anatuambia tutake toba ya kweli, na toba hiyo kabla ya kufika nyakati ambapo toba haikubaliki tena. Nyakati gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema min ashrati saati al-kubra, miongoni mwa dalili kubwa za kiyama. Kiyama kina dalili kubwa na dalili ndogo ndogo. Ndogo ndogo tayari zimeshatokea ambazo kazitaja Mtume.
Tunachosubiri ni dalili kubwa kubwa. Hasa miongoni mwa dalili kubwa hizo, tului shamsi min magharibiha, ni kule kuchomoza jua upande wa magharibi. Jua linachomoza upande wa mashariki, ndiyo kawaida yake, linapita katika mapitio yake, kwa sababu vyote vimekadiriwa, jua na mwezi. Allah anasema wal qamara qaddarnahu manazila hatta aada kalurjuni alqadim la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamara wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Vyote vinaogolea katika anga. Jua lina manazili zake na mwezi una manazili zake. Lachomoza jua mashariki, kuzama kwake magharibi. Ndiyo desturi ambayo Allah kaiweka juu ya jua. Itafikia wakati sasa jua limechomoza leo mashariki asubuhi, watu wanafaidika kwa mwanga wake. Jua linatembea kwenye manazili zake, linakwenda jua mpaka inafika wakati wa magharibi linazama. Kesho sasa linatakiwa lije lichomoze huko mashariki. Allah anajua katika mienendo yake, mapitopito yake. Wakati wa asubuhi linasubiriwa jua lichomoze, linapiga kelele, ya Rabbi la astati'u an arji'a ila jihati sharqi, siwezi tena, sina nguvu, zimeniishia, sina uwezo wa kurejea kule mashariki nikachomoza. Halina uwezo. Utakapoikunjua spiringi ukaivuta, itavutika mpaka ikifika mwisho, hapo ndo haiendi, ufanye ufanyavyo. Na jua nalo ukifika muda wake, kama pale ambapo Jibril alayhi salam alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, walipokwenda katika safari ya Isra wal Miraj, walifika mahala Jibril anamwambia, ya Rasulullah, sina nguvu za kufika huko mie, huko ni wewe tu, lakini kama nitajifanya mimi kurukaruka nitayayuka huko huko, sina uwezo wa kufika. Kwa jua litasema siwezi mimi kuchomoza mashariki, litaambiwa itlai, chomoza min haithu gharabti, huko huko ulipozama magharibi, chomoza huko huko. Jua litachomoza upande wa magharibi, watu watashangaa, mbona leo jua hivi limetoka magharibi baada ya mashariki? Sasa hapo milango ya toba inakomewa. Hata kama wewe utakesha msikitini kwa kutaka ulete toba juu ya makosa yako uliyoyafanya, la tukubalu, haitokubaliwa ile toba. Kwa nini? Milango imeshakomewa, hakuna tena kukubalika kwa toba. Hiyo ndio sehemu ya kwanza. Na sehemu ya pili ambapo toba haikubaliwi tena, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo katika nyakati zetu tulizonazo sasa hivi pia vile vile, katika nyakati hizi ambazo tunakwenda nazo, sehemu hiyo inajitokeza kwamba toba haikubaliki. Anasema Allah, walaisat tauba, haikuwa toba yenye kukubalika, lilladhina ya'maluna sayiati, kwa wale ambao wenye kutenda maovu, hata mpaka pale ambapo idha hadhara ahadahumul maut, mpaka pale ambapo mmoja wao yanamfika mauti, qala, husema inni tubtu alana, mimi natubia sasa hivi, natubia mimi sasa hivi. Haikubaliki toba. Wala ala alladhina yamutuna wa hum kuffar, wala wale ambao waliokufa hali ya kuwa ni makafir. Ulaika lahum atadna, ulaika atadna lahum adhaban alima, Allah amewaandalia adhabu yenye kuumiza kabisa. Kwa hiyo haikubaliki toba. Na mahali shahidi ya hapa, Firaun alitaka alikubali Uislamu, alimkubali Allah. Baada ya kuona kwamba tayari wanagharikishwa, ndio akasema amantu, nimeamini mimi, la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil, kwamba hakuna mola isipokuwa yule ambaye wanamwamini watu wa Banu Israil, wa ana minal muslimin, na mimi kuanzia muda huu tena nimeingia katika Uislamu.
Akaambiwa muda huu tena haikubaliki toba yako. Wewe ulijifanya kibri, uliaswi, wakunta, na ulikuwa wewe minal mufsidin, miongoni mwa wenye kufanya ufisadi. Leo tunaokoa kiwiliwili chako, hakuna toba inayokubaliwa. Kwa hiyo huyu bwana akaambiwa sasa umesamehewa. Akasema inna min tamami taubati, hakika kutokana na kutimia kwa toba yangu, an ahjura, ni kule kuhama dara qaumi, katika huu mji wa watu, allati, ambao asabtu fiha dham, nimefanya hiyo dhambi. Wa an akhla min mali, na nitoe mali yangu. Faqala an-nabii, mtume akamwambia, yujzika thuluth, inakutosha wewe kwamba thuluthi tu ya hiyo mali yako, anta saddaqa bihi, fanya moja ya tatu mali yako igawe mafungu matatu, litoe fungu moja, basi inakutosha wewe, ndio toba yako hiyo. Kwa hiyo Abu Lubaba akawaashiria kule kuashiria, fakanat tilka minhu khiyanatan lillahi, ikawa hiyo ndiyo khiana kwa Allah wa rasulihi, na mtume wake. Qala Abu Lubaba, akasema Abu Lubaba, fama zalat qadami, haikuacha kuwa miguu yangu ama nyayo zangu, min makani, mahala pangu pale pale, hata ariftu, mpaka nikatambua, anni, kwamba mimi khantu Allaha wa rasula, nimemkhini Allah na mtume wake. Wa qawluhu, na kauli yake Allah, watakhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Watakhunu amanatikum, hii ni atfi ala nahyi, ay ya ayuha alladhina amanu la takhunu Allaha war rasul wa la takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Imekuja kwa atfi, ay wala takhunu amanatikum, wala msifanyiane khiana juu ya amana zenu. Qala Ibn Abbas, Abdullah bin Abbas anasema al-amanatu, amana hapa iliyokusudiwa, watakhunu amanatikum, maana yake hapa imekusudiwa al-a'malu allati tumina Allah alaiha al-ibad, ni yale matendo ambayo Allah ameaminisha kwa waja, ni matendo ambayo Allah ameyaaminisha kwa waja wayatende, yani alfaraidhi, zile faradhi. Yaqulu, anasema la tanqudhuha, msitengue. Maana yake ukiacha kufanya ibada ya swala umefanya khiana, ndo maana yake alivyotafsiri Ibn Abbasi. Ukiacha kuswali umemfanyia khiana Allah, ukiacha kufunga umemfanyia khiana Allah, na khiana haifai. Qala al-Kalbi, amma khiyanatu Allahi wa rasulahu, ama khiana ya kumfanyia Allah na mtume wake, famaasiyatuhuma, ni kule kuwaasi ndiyo khiana. Ukifanya zinaa umemfanyia khiana Allah, ni kule kuwaasi. Wa amma khiyanatu al-amana, ama khiana ya amana, fakullu wahidin mu'tamin ala maftaradhahu Allahu alayhi, kila mmoja ni mwenye kuaminiwa juu ya kile ambacho Allah kamfaradhishia. Inshaa khanaha, akitaka mtu atafanya khiana, wa inshaa adaha, na akitaka atatekeleza. La yatlau alaihi ahadan, hakuna mwenye kuchomozea jambo lolote akalijua illa Allah, isipokuwa Allah Taala mtukufu. Wa qauluhu, na kauli yake, wa antum taalamun, na hali ya kuwa nyinyi mnajua, annaha amanatan min ghairi shubha, kwamba hiyo ni amana kinyume na shubha. Waqala taala, na Allah akasema, inna Allaha la yahdi kaida alkhainin, Allah hawaongoi ama haviongozi vitimbi vya wale ambao wenye kufanya khiana. Kwa Kwa hiyo khiana ni mbaya kabisa. Mmoja kati ya maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama alifanya khiana, ambaye sahaba huyo anaitwa Kirkira au Karkara. Alikuwa sahaba huyo ni miongoni mwa wale ambao wenye kubeba mizigo mizito ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wanapokwenda katika azwa, wanapokwenda katika vita, kama ilivyokuja kwamba katika hadithi ambayo imepokewa na Abdullah bin Amr bin al-As radhiallahu anhuma, anasema anna rajulan yuqalu lahu, kwamba hakika mtu ambaye anaitwa Kirkiratun, ndio jina lake hilo, akiitwa Kirkira. Kana, alikuwa mtu huyo harisan, ni mlinzi na ni mwenye kubeba, ala thaqali nabii sallallahu alaihi wasallam, vile vitu vizito vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wathaqalu almatau almahmulu fi safari, vifaa vinavyobebwa katika safari, vile vinavyochukuliwa ndo alikuwa akibeba. Famata hadha arrajulu, akafa huyu mtu, fi athnai hadha safari, katikati ya hii safari Kirkira akafa. Fa akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akatoa habari juu ya huyu bwana, anna hadha ar-rajula fi an-nar, huyu mtu ni wa motoni. Masahaba wakashangaa, wa motoni? Naam, Kirkira mtu wa motoni. Wakisema wa innahu fil janna, Kirkira ni mtu ambaye mwenye nguvu, shujaa, fil janna, ni mtu wa peponi. Mtume akasema anna hadha ar-rajulu rajula fi an-nar, huu ni mtu wa motoni. Wa hadha min al-ghaibi alladhi kashafahu Allahu ta'ala linabiyihi sallallahu alayhi wasallam. Na haya ama na hili ni miongoni mwa mambo ya ghaibu ambapo Allah kamkunjulia mtume wake. Mtume yeye kama ni mtume hajui mambo yaliyofichikana, hajui mtume jambo la kesho, wala hajui jambo la kesho kutwa, lakini Allah alikuwa akimkunjulia mtume baadhi ya mambo ambapo mimi na wewe hatuwezi kuyafahamu. Alikuja yule bwana kwa kutaka kumkomboa binti yake ambaye alikuwa ni miongoni mwa mateka katika moja ya vita, walirudi, lakini huyo bibi ama huyo mama baadaye akawa ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa ni kafiri huyu bwana na huyu mwanamke pia ni kafiri vile vile. Akachukua ngamia ili akamkomboe binti yake, lakini katika ngamia wale kuna ngamia wawili anawapenda, ni ngamia wazuri wa thamani ya juu. Akasema hawa mimi ninawaficha, simpelekei Muhammad hawa, nitampelekea hawa mwingine. Akawaficha. Alipofika kwa Mtume akamwambia, ya Rasul, ya Muhammad, ewe Muhammad, hadhihi naqat, hawa ngamia hawa, jitu, nimekuja nao lifida ibnati, kwa ajili ya kumkombolea binti yangu. Mtume akamuuliza, aina albairan, wako wapi ngamia wawili? Alladhan, ngamia ambao ayabtahuma bila aqiqa, uliowaficha kichochoroni. Hakumuona Mtume alipowaficha. Fusema Mtume kwani sika mtu wa kawaida tu, yamshi fil aswaq, anatembea katika masoko, anakula chakula, si mtu wa kawaida kama sie, anakwenda chooni. Mtume ameteuliwa kabisa. Akaambia, wako wapi ngamia wawili uliowaficha kichochoroni? Yule bwana akaona hii, huyu si mtu wa kawaida. Mtume sallallahu alaihi wasallam akikunjuliwa baadhi ya mambo, lakini hajui mambo ya ghaib, isipokuwa anafunzwa Mtume, anaoneshwa baadhi ya mambo. Na ndiyo maana hapa aliposema kwamba inna hadha ar-rajul fi nnari, hakika huyu bwana huyu yuko motoni huyu. Kajuaje Mtume? Allah kamkunjulia. Masahaba akashangazwa, Qirqira fi nnari. Sasa wakapekua pekua nini kimepelekea kwake yeye aingie motoni.
Na masahaba walikuwa wanapomuona mwenzi wao kuna kitu kimemkwaza ama kuna kitu kina vikwazo, basi huwa wanapekua kutaka kujua chanzo kitu gani hata huyu kawa hali hii. Mwingine anataka kukata roho, roho haitoki, shahada haipati, wanapekua nini? Wakapekua, wanasema fawajadu, wakakuta abaatan, kwamba huyu bwana amechukua kilemba, kilemba qad ghallaha, amekichukua kwa njia ya ghilla, kilemba cha ngawira kabla ya kugawanywa, yeye alikichukua, amefanya khiana. Ndio sababu hiyo wanazuoni wakachambua kwamba je, huku Qirqira kuingia katika moto, aliposema Mtume huwa finnari yuadhabu ala maasiyatihi, amesema Imam Hafidh bin al-Hajar fi al-Fath al-Bari, katika kitabu cha Fath al-Bari sherehe ya Sahihu al-Bukhari, anasema kwamba wa qawluhu, na kauli yake Mtume, huwa finnari, kwamba huyo Qirqira yeye ni katika wa motoni, ai yuadhabu ala maasiyatihi, ni mwenye kuadhibiwa juu ya yale maasiya yake. Au almurad, au makusudio yake, huwa finnari, yeye katika moto, illa yafu Allahu an, kama Allah hakumsamehe. Amekwenda kwa njia hiyo kabisa. Kwa hiyo Qirqira amefanya ghilla, amefanya khiana ya kuchukua kile kilemba kabla ya kugawiwa ngawira. Na tuliwahi kusema katika masala ya mirathi, mara nyingi familia tunalichukulia hili jambo ni la kawaida. Ameondoka mzee akaacha vitu, kuna vitu ambavyo kama vinawahusu wanaume, kaacha nguo nyingine mpya za kiume, watoto wa kiume wanazivaa zile nguo, wanazichukua bila ya kuwashirikisha wale ndugu zao wa kike, kwa sababu maiti anarithiwa mpaka kihanjifu, mpaka yawepo makubaliano baina ya warithi. Kaka zetu sisi tunaona ni wanawake, basi vaeni hizo nguo, chukueni nyie, na kama kafa mwanamke, basi chukueni nyie ndugu zetu wa kike. Sio wewe tu kwamba ndio kaka mkubwa tena kila kitu ukajichukulia wewe, hii nachukua mimi ndo mkubwa wenu, hii nachukua mimi. Iende kwa njia ya mirathi ama kwa njia ya makubaliano, vinginevyo itakwenda kuingia katika khiana, umewafanyia khiana ndugu zako kwa kuwadhulumu kabisa. Kwa lazima tuyachunge. Kwa hiyo Allah anasema inna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, la yahdi kaida alkhainin, haviongozi Allah vitimbi vya wale ambao wenye kufanya khiana. Ay la yurshidu kaida man khana amanatahu, haongozi Allah vitimbi vya yule ambaye mwenye kumfanyia khiana kwa amana yake, yani makusudio yake annahu yaftadhaha fil aqiba, atamfedhehesha Allah mwisho wake, bihirmani lhidaya, kwa kumnyima uongofu. Allah atamfedhehesha mtu huyo, na ukinyima uongofu ndio huna mafikio mema. Na tunasomeana, Allah subhanahu wa ta'ala akikupenda anakuongoza katika dini. Allah anapompenda mja yufaqihuhu fi din, anamuongoza na kumweka katika masala ya dini. Ndio unamkuta anakaa madarasani, unakuta yeye likitokea jambo la kisheria la dini yupo, unamkuta yeye anajikinga na munkarati zile mbalimbali, anaacha ngoma ngoma, kucheza, kushiriki kwenye ngoma. Mtume alipokwenda safari yake ya Isra wal Miraj, akapita mahala akakuta kwamba kuna watu wanatoka usaha kwenye masikio yao, usaha kwenye mdomo wao, kwenye macho yao, kwenye tundu zao zote.
Akamuuliza Jibril, faman haulai, ni wakina nani hawa ewe Jibril? Qala, akasema haulai, hawa ndio wale watu wa kukwimba kwimba, wao kila wakati wanaimba miziki, ngoma, wanacheza, ndio watu hawa. Kwa hiyo Allah akimpenda mtu humuongoza katika dini, ijapokuwa mtu yuonekana kwamba mnyonge huyu dhaifu, lakini ndo Allah akakupenda. Hapa hapa kwenye vikao kama hivi hakai tu mtu ovyo ovyo. Mtu ambaye anakaa kikao kama hichi, huyo tunamwita bilionea. Mwenye kukaa kikao kama hichi kwa muda wa saa moja tu, basi huyo ni bilionea, anatajwa mahala patukufu mbele ya Allah. Hebu angalia malaika wanakwenda, ya Rabbi, fulani mja wako Suleiman nimemkuta mahala msikitini amekaa pamoja na wenziwe wanafundishana masala ya ilmu. Allah anajifakharisha, si mlisema atakuwa waasi hao? Si mnaona hao? Ishhadu, shuhudieni, qad ghafartu lahum dhunube, nimewasamehe madhambi yao yote yale pale walipo. Ya Rabbi, mbona wengine wamekaa vipembezoni kuna wasinzia pale wala hawasomi? Wahum, na wao pia vile vile nimewasamehe makosa yao. Huko ndiko Allah anapompenda mja, wala usije kuchukua kwamba yule ambaye mwenye mabilionea, magari makubwa makubwa, majumba mazuri ndio kapendwa. Wewe ukijikuta kwamba unakaa darasani, unaingia msikitini ukafanya ibada, unamuogopa Mola wako, unaacha aliyokukataza, basi jua wewe ni tajiri uliye mkubwa kabisa, tajiri uliyekuwa mkubwa kabisa. Hapa tunatoka tunaambiwa kumu, simameni nyie mlokaa hapa, rejeeni katika majumba yenu, maghafuru, mumesamehewa madhambi yenu kwa kikao hicho mlichokaa. Sio masahara, kikao hichi cha muda mdogo tu, basi malipo yake ni makubwa. Huu msikiti kama zile thawabu zitatakiwa ziingizwe, basi msikiti mdogo. Ndiyo maana Qadhi al-Ahbari, mwanachuoni mkubwa, akasema lau anna thawaba majlisa alilmi bidan, lau ingalikuwa pazia linakunjuliwa watu wakaoneshwa thawabu wanazopata kwa kukaa kwenye kikao kama hichi cha ilmu, anasema annasu lataraka kulla dhi shughlin shaghalahu, watu wangaliacha shughuli zao zote. Kama mtu ana shughuli ya kuingiza milioni 200 muda huu, basi angalitupia mbali akajumuika katika vikao kama hivi. Ndio Allah anampenda mja kama huyo, anampenda kabisa. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, ayatul munafiq thalatha, alama za mtu mnafiki ni tatu. Alama za mtu mnafiki ni tatu, na tujitahidi tusisifike na alama hizo. Idha hadatha kadhaba, kwanza akizungumza maneno yake huwa anasema uongo. Akizungumza anasema uongo. Jamani, mie nipeni mimi jimbo hili, chagueni mie niwakilishe jimbo hili katika baraza kule, nitakuchimbieni visima katika kila baada ya nyumba 10 nitachimba visima ili mfaidike kwa maji. Anapanga maneno mazuri kabisa, nipeni mie fursa, nitakusogezeni huduma za afya hapa. Anapanga maneno yake, anapendeza watu, anavutika. Maskini kumbe anawafanyia khiana. Anapopata ile nafasi humuoni tena tena, kama kagombania sehemu nyingine, anahamia hasa maeneo ya huko huko, wale watu wake anawaacha. Hii ni alama ya unafiki kabisa. Na tuwafahamishe wafahamu kwamba pale unapomwambia mimi ukinichagua kwamba mwakilishi wa jimbo fulani nitachimba kisima, na akafanya akakichimba kile kisima kwa ikhlasi, basi Allah anampa malipo, kwa sababu imekuja Mtume anasema innama yalhaqul mu'min min amalihi baada mautihi, anakutana nayo mtu kutokana na matendo yake baada ya kufa kwake, ilman allamahu wa nasharahu, ilmu ambayo kaifunza akaitawanya, au mashafan warathahu, au mashaf kamrithisha mtu anayefanyia kazi.
Au baitan fi sabilillahi banahu, au kajenga nyumba katika njia ya Allah. Au almasjid banahu, ama kajenga msikiti, ama kachimba kisima, ama kachimba kisima. Kwa hiyo kumbe utakuta kwamba umechimba kile kisima kwa kuwatekelezea wale watu kile ulichoahidi, lakini pale pale unapata fadhila, kwa sababu Mtume anasema afdalu sadaqa saqiyul ma, sadaka iliyo bora ni kuwanywesheleza watu maji. Kwa hiyo anasema Mtume, idha hadatha kadhaba, anapozungumza husema uongo, sifa ya mnafiki. Wa idha wada akhlafa, na pale ambapo anapoweka ahadi ana khalif. Wa idha tumina khana, na anapoaminiwa anafanya khiana. Akiweka ahadi ana khalif, mimi nitafanya kitu kadha, lakini kitu hicho hafanyi. Allah anasema wa aufu bil ahadi, natimizeni, tekelezeni ahadi. Innal ahada, hakika ahadi kana mas'ula, utakuja kuulizwa kwa ahadi unayoiweka. Yani wewe chukulia wepesi wepesi tu, nipeni mie nitakuchimbieni visima hapa, nitakununulieni magari hapa. Unachukulia wepesi kwa kujipambia ili watu wakuweke pale, labda uangalie maslahi yako. Lakini kumbuka Allah anasema wa aufu bil ahdi innal ahada kana mas'ula, utaulizwa kwa ahadi ambayo uliweka. Ya abd, ewe mja wangu, uliweka ahadi yauman kadha kadha, mahali fulani fulani, ulisema utalifanya jambo hili hili, lakini uwezo wa kulifanya ulipata, hukulifanya. Kwa nini hukutekeleza? Tukumbuke kwamba siku hiyo yauma la yanfa'u mal wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, tena ni siku iliyokuwa ngumu mno. Wa idha wa'ada akhlafa wa idha atumina khana, akiaminiwa anafanya khiana. Watu akileta hakiba zao za fedha, hebu niekee, anafanya khiana. Pengine labda ana mradi na wenziwe, yeye ndio mshika fedha, wanafanya biashara zao, fedha anayekamata yeye ndio mshika fedha, nayo mikononi mwake, lakini kumbe na yeye huku pembeni ana kijimtaji chake pembeni kwa kutumia fedha ile ile. Ile fedha inazaa, ikishakuzaa kile alichochukua kwenye ile fedha ya mtaji wa pamoja anairejesha ile faida kule anachukua. Ni makosa, ni makosa kufanya hivyo mpaka ukubaliane na wale wenzio. Hii pesa mimi ninachukua kidogo, nafanyia biashara, mkitaka tu nitakupeni. Je, mko tayari? Lakini faida iwe yangu. Ah, sawa, si haja yetu tukamatie hiyo pesa, sawa. Lakini kwamba wewe ukaifanyia biashara ikazaa, alafu ukachukua wewe, ni dhulma, haifai kabisa. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisifikana kwa sifa ya as-sadiqul amin, mkweli mwaminifu kabisa. Akipewa amana na Makuraish, akikamata Mtume na akiwarejeshea vile vile. Na kuonesha hilo, Mtume akatufunza tujifunze kwake. Mtume kabla ya kumuoa Mama Khadija alichukuliwa na ammi yake mzee Abu Talib ili amzoeshe, amuoneshe njia za watu kujitegemea. Akaenda naye moja kati ya safari yake baina ya Sham na Yemen. Alipokwenda kule, yule mwenyeji wao akaona kwamba aliyekuwemo kwenye ule msafara sio mtu wa kawaida, kwa sababu kulikuwa kuna kama kijiwingu kinawafuata. Ndipo akamwambia ammi yake mzee Abu Talib, huyu kijana huyu mrejeshe, watakuja kumuua kwa dalili nilizoziona na kwenye vitabu vyetu tulivyosoma vya Taurati, huyu ndiyo mtume, huyu mrejeshe, ana jambo kubwa huyu kijana. Mtume akarejeshwa. Lakini ilikuwa wakimchukua kwenye biashara, basi ile biashara faida yake inakuwa kubwa mno, yani kule kumchukua tu. Ndipo sasa habari zikaenea hapa Maka kuna kijana ukimchukua kwenye biashara, biashara yako inabariki. Mama Khadija ikampata hiyo habari, akafikishiwa. Sasa akamuomba Mtume amwajiri pale awe ni mfanyakazi wake wa kibiashara.
Mtume akakubali, akakubaliana, akaambiwa hebu awamu hii nenda na huyu Maisara, nenda awamu hii, nenda naye atakuonesha njia, utaratibu wa biashara yetu tunafanya vipi. Mtume akaenda, ama walirudi na faida kubwa mno. Mama Khadija hakupata kuona hii faida iliyopatikana. Mara nyingine akamwambia, sasa wewe tayari umeshajua njia, itabidi Maisara usende mara hii, aende yeye peke yake. Mtume akapewa mzigo, akaenda akauza ukamalizika. Tuchukulie tu kwa makisio, mzigo aliopewa ni wa shilingi milioni 50, akauza akaipata milioni 50. Akanunua mzigo mwingine huko kwa huko, akatia faida, akanunua akatia faida. Hata anarudi Mtume ana kama milioni 400. Wewe na mimi, Yesu kanipa mzigo wa milioni 50, namrejeshea milioni 50 zake, milioni 350 ni zangu, tena wala simwambii, na mie katika hii 50 atanitulia changu mie. Lakini Mtume anarudi kwa Mama Khadija, anampelekea hii ndiyo faida katika mauzo yote tumepata faida hii. Mama Khadija alichanganyikiwa. Farajaa biribhin adhim, karejea Mtume na faida kubwa mno. Mama Khadija akashindwa, asema huyu ananifaa, huyu awe mume wangu. Akamtuma mtu kwa ammi yake mzee Abu Talib, hebu nenda kwa jamaa zake waambie mie huyu namtaka anioe. Ikapita mazungumzo, Mama Khadija akawafiki, mzee Abu Talib kawafiki, Mtume kawafiki, ndipo akamuoa Mama Khadija. Akaishi Mtume katika maisha ya utajiri, kwa sababu Mtume kapitia maisha yote, maisha ya umaskini kapitia, maisha ya utajiri kapitia kabisa. Kwa Mtume hakufanya khiana kwa yoyote yule kabisa. Wa idha tumina khana, na anapoaminiwa mtu hufanya khiana. Allah tukinge kutokana na khiana. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la takhunu Allaha war rasul, msimfanyie khiana Allah na mtume wake. Tumesema kumfanyia khiana Allah ni kule kuacha kutekeleza zile ibada alizotuamrisha Allah, kasalati, kama vile ibada ya swala, wasiyami, na funga, wazaka, na ibada ya zaka, na ibada ya hija kabisa kwa wale ambao wenye kuweza. Ukiwa una uwezo wa kwenda hija, basi ukahiji, usimfanyie khiana Allah kwa kuacha kwenda hija. Umemiliki magari zaidi ya matano, una magari ya abiria, una majumba manne matano, unasema mie bado sina uwezo wa kwenda hija. Unao uwezo wa hija, uza gari moja, nenda ukahiji, kwa sababu unao uwezo. Na akifa mtu huyu hakwenda hija, kabla ya kugawanywa mirathi itolewe fungu maalum kwa kwenda kuhijiwa, kwa sababu ana deni la Allah. Wa dainullah, na deni la Allah ahaqu an yuqda, lina haki zaidi lilipwe. Kwa hiyo kuacha kwenda hija hali ya kuwa una uwezo umemfanyia khiana Allah. Kuacha kutoa zaka hali ya kuwa unao uwezo wa kutoa zaka, vigezo vimetimia, umemfanyia khiana Allah. Kuacha kusimamisha ibada ya swala, na hii haihitaji uwezo, hii kwa namna vyovyote vile ulivyo lazima uswali. Mi mgonjwa, swali umekaa, swali umelala, lakini uswali tu, huna dharura wewe. Muislamu ache swala. Hapa Muislamu atafakari kabisa, wewe acha swala, kajenge misikiti, kajenge madaris, lakini kama swala haijasimama ndio utakuja kukutana kule na kauli ya Allah, faj'alnahu haba'an manthura, utakuta matendo yake Kama vumbi lililotimka kabisa, kama huna ibada ya swala. Swala ni muhimu na ni lazima kabisa isimamishwe vizuri kabisa. Usiposwali wewe kidogo una matatizo na ni mtihani kwako wewe. Kwa hiyo Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la takhunu Allaha war rasul. Na katika qiraa ukisoma hiyo wau huivuti, sio kasoma la takhunu Allaha war rasul, haisomeki hivyo. La takhunu Allaha war rasul, kwa sababu kuna sekne na mbele kuna sekne, na sekne hazikutani zikakaa pamoja. Sekne ya mbele ni shadda, hiyo asli yake ni sekne, kwa sababu imefanywa idgham ndio ikapata shadda. La takhunu Allaha war rasul, msimkhini Allah na mtume wake. Watakhunu amanatikum, na mkafanyiana khiana juu ya amana zenu baadhi yenu kwa wengineo. Wa antum taalamun, hali ya kuwa mnajua kwamba haya tuyafanyayo ni khiana, sifanye hivyo. Qala al-Wahidi, amesema Imamu al-Wahidi rahimahullahu ta'ala, Allah amrehemu, nazalat hadhihi al-aya, imeteremka hii aya fi Abi Lubaba, kwa sahaba anayeitwa Abi Lubaba, hina ba'athahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wakati mtume alipompeleka ila Bani Quraidha, alimpeleka katika Bani Quraidha. Tunaposema Bani Quraidha huwa tunakumbuka jinsi gani maswahaba walivyotofautiana ufahamu kwa wakati ule, ambapo tunaoanisha na wakati wetu, jinsi gani tunavyotofautiana kwenye ufahamu na hali gani inakuwa baina yetu na hali gani ilikuwa kwa maswahaba. Kwa maswahaba hakukuwa na matusi, hakukuwa na kejeli. Ama kwa nyakati zetu kuna kejeli na matusi. Mtume mara moja alirejea katika azwati Handaq, vita vya Handaq, akaweka silaha chini, faghtasala, akakoga Mtume. Fajaa Jibrilu alayhi salam, akaja Jibril anamwambia Mtume, ya Rasulullah, wadha'ta silaha, umeweka silaha chini. Sisi hatujaweka silaha chini, ondoka, nenda. Fa ashara, akamwashiria Mtume anamdai, aina, nielekee wapi? Ambia hunaka, elekea huko Bani Quraidha, elekea Banu Quraidha. Fakharaja an-nabiyu, akatoka Mtume. Hadithi ameipokea Imamu al-Bukhari. Akawaambia maswahaba wake, ala la yusalliyanna ahada al-asra, asiswali yoyote kati yenu nyinyi hapa swala ya la asiri isipokuwa fi Bani Quraidha, ikasaliwe huko Bani Quraidha. Maswahaba wakapeana ujumbe, jamani, tumeambiwa hivi, kama alikuwa wako mbali kidogo, wakapeana taarifa. Na maswahaba alikuwa wao wakipewa taarifa na Mtume, hawapindishi hata kidogo, hata kama ana jambo gani wanaacha, wanamsikiliza Mtume. Hawa ndio walimpenda kweli Mtume. Sio mtu utasema anampenda Mtume kwa kumwimba tu kwenye kasida, kana nabiyu yuko hivi hivi. Mtu huyo huyo ukimvua kwenye kofia kakata panki, anampenda Mtume. Mtu huyo huyo hana muda wa swala, eti anampenda Mtume kwa kusoma maulidi na kupiga madufu tu. Hayakuwa mapenzi kweli ya Mtume haya. Mapenzi ya Mtume aqwalun wa af'alun, kauli na vitendo. Mtume kafanya hili na yeye kafanya, Mtume kafanya hili na yeye kafanya. Posha kumuona kwamba shekhe alimu mkubwa akakaa anapiga dufu, ijapokuwa ipo riwaya ya kufaa kupiga dufu. Sheikh kumuona utakayemwona anapiga kwamba kakata benzi, kakata panki, anavuta bangi ndo anapiga, kama ni mchezo. Hayakuwa mapenzi ya kweli ya Mtume, hayakuwa mapenzi ya kweli. Sasa maswahaba walikuwa wakimpenda haswa Mtume, wakiambiwa fanyeni hivi wanafanya, hata kama kule alipotumwa swahaba Kuna kidogo mgogoro baina yake na wale watu wa kule, hagugumii akamwambia Mtume kule sijui nimefanya, anaelekea huko huko, atamdanganya Mtume tu, labda ataenda atapindisha, ataambia nisharudi. Sasa akaambia maswahaba, al-asr isiswaliwe hapa, ikaswaliwe wapi? Bani Quraidha. Wakaondoka wanaelekea Banu Quraidha, wanaelekea Banu Quraidha. Njiani sasa muda wa swala la asr umeshaingia. Jamani, swala tayari, bila shaka kuna kiongozi wao pale, maana wanapotembea watu hawapo na kiongozi. Muda wa swala umefika, wakasomeana. Mnajua Allah anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala ina nyakati maalum kwa waumini. Muda wa asri umeshafika sasa hivi, tuswalini kwanza, tusimamisheni safari, tuswali la asr, alafu tuelekee na safari yetu Bani Quraidha. Wakagawana, hatufanyi hivyo. Hukumsikia Mtume kasema swala la asri isiswaliwe isipokuwa ikaswaliwe huko Bani Quraidha. Tena hayo maneno tumeyafahamu sote kabisa, yana uwazi, wala hakukufichwa kitu hapo. Twendeni na safari, tutaswali mbele. Hajakusudia hivyo Mtume, kakusudia pale tuondoke, lakini hata kama swali atakukuta njiani, basi tuswali njiani. Ingekuwa hivyo angetwambia nendeni huko Bani Quraidha, lakini njiani ikiwa kutaswala salina. Angesema maneno hayo, hakusema hatuswali sie. Wakagawanyika makundi mawili, kundi moja likaswali pale, kundi jingine hawakuswali wao, sema hatuwezi kuswali sie, tumkhalifu Mtume. Mtume katupa maelekezo, hatuswali. Wakaondoka mpaka kule Banu Quraidha. Wanafika kule muda wa swala la asiri umeshatoka, umeshatoka muda wa swala la asiri. Walipokuja wakakutana na Mtume, akaelezewa ile hali. Mtume falam ya'nifu ahadan, hakumkaripia wala kumgomba hata mmoja, kazikubali jitihada zao wote wale wawili, yote yale makundi mawili. Hakwamba nyie ndo sawa, nyie waongo, nyie sivyo, nyie mlivyofanya, nyie mmekosea. Mtume kakubali jitihada zao. Nini? Ufahamu, neno moja, lakini ufahamu wao ulikuwa ni tofauti. Huyu kafahamu hivi na huyu kafahamu hivi. Sasa kila mmoja akasimamia kwa upande wake, ndio tunapata masala ikhtilafu, inakuwemo ikhtilafu ulama, na miongoni moja mwa ikhtilafu ni kule kutofautiana katika kufahamu aya za Qur'ani ama kufahamu sunna, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kila mmoja asema hii inafahamika hivi, hii inafahamika hivi. Kwa hiyo sasa Aba Lubaba, iliteremka aya hii kwa ajili yake yeye, hina ba'athahu Rasulullah, alipompeleka Mtume ila Bani Quraidha, lamma hasarahum, wakati ambapo Mtume alipowazuia wale Mayahudi wa Bani Quraidha. Wakana ahlahu, na alikuwemo mle miongoni mwa jamaa zake huyu Abu Lubaba wa waladahu, na mtoto wake. Faqalu, wakasema ya Aba Lubaba, ewe Aba Lubaba, ma tara lana in nazalna ala hukmi Sa'din fina, unaonaje si kwamba tukifikia tukateremkia katika hukmu Saadi? Fashara Abu Lubaba, Abu Lubaba akaambia huko mkienda, maana kaashiria hivi, kafanya hivi, mnakatwa vichwa tu huko. Na walikuwa ndio washambi wamepewa maelekezo hayo na Mtume. Fashara ila halqihi, akaashiria kwenye koo yake, ay annahu dhibhu, huko kuna kuchinjwa tu. Fala tafalu, msifanye. Fakanat tilka minhu khiyanatan lillahi wa rasuli, na hiyo ikawa ni khiana ambayo Abu Lubaba kaifanya. Wale wamepewa maelekezo na Mtume, akaambia huko mkienda nakatwa vichwa tu, nakatwa vichwa tu mkienda huko. Khiana kama alivyotaka kufanya khiana mmoja wa maswahaba kwenda kukunjua siri ambayo alitoa Mtume kwa maswahaba wake katika mipango walioipanga. Mtume kaishi Maka pale Maka, wakamtoa katika kupanga kwao wamuue, wakamtupe mbali, Lakini wakakubaliana wamuue kwa kutoa rai Ibilisi ambaye kahudhuria kwenye kile kikao Darun Nadwa. Lakini Allah akamnusuru mtume wake, akamwambia usilale usiku huu, toka, wameamiria wakuue. Mtume akahamia Madina, kakaa Madina kule kipindi kirefu mpaka pale ambapo walipotaka sasa kuja kufanya fathu Makka, kuja kuikomboa Makka. Mtume akakaa shura na maswahaba wake katika kupangilia mipango ya kuikomboa Makka. Wakapanga njama na utaratibu, wakaa tayari wameshajipanga sasa waikomboe Makka, waitoe kwenye mikono ya makafir, Makka irudi katika mikono ya Waislamu. Na Mtume alikuwa akiupenda sana mji wa Makka, ndiyo maana Mtume anatoka Makka anaugeukia ule mji wa Makka, anasema mji wangu ninakupenda sana, lau kama si hawa makafiri kunitoa mengebaki katika mji huu huu. Mipango imeshapangwa ya kwenda kuikomboa Makka. Sahaba mmoja akajitenga peke yake, akatafakari, akaangalia, akamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallama, akamwangalia na Ali bin Abi Talib, Ali bin Abi Talib bin Abdul Muttalib wa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib, wote simba kwa simba, baba mkubwa kwa baba mdogo. Akawaangalia na wengineo, anaona yule pale jamaa yake yule, yule jamaa yake yule, yule jamaa yake yule. Akajiangalia yeye kama yeye, anajikuta hana jamaa pale Madina, jamaa zake wote wako Makka kule. Walipohama kutoka Makka kuja Madina, jamaa zake hawakuhama, ijapokuwa wao ni makafiri. Akajiuliza, leo hii Makka inakwenda kukombolewa, jamaa zangu ndio wako pale Makka. Bila shaka ukombozi hauji tu bure bure, ukombozi huenda ikaja vita. Jamaa zangu wamekufa na nani mie? Mtume anao jamaa zake, ukimwangalia Omari anao jamaa zake, wengineo wana jamaa zao, mie na nani? Hata mimi niwapelekee taarifa watu wangu wajitenge mbali, wasikae ili wasije wakauliwa, wajitenge mbali, watoke kidogo pale kwenye Kaaba. Lakini nitapeleka vipi taarifa hiyo mpaka wajue wao? Na kwa wakati ule, ili taarifa ifike, lazima atoke mjumbe pale apeleke. Akavuta karatasi, fakataba risala, akaiandika barua kutoka kwa fulani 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 kwenda kwa fulani, akamwambia jamani, jamaa zangu, hebu hapo katika maeneo ya Kaaba jitengeni, ondokeni, msikae karibu hapo Makka. Kaaba inataka kuja kukombolewa, kwa hiyo jitengeni kwa mbali. Akaikunja barua vizuri mwenyewe, itafikaje? Akadoea msafara kati ya misafara inayotoka pale Madina kuelekea Makka. Akaukuta msafara huo, akamkuta mama mmoja, akamwita na akatoa fedha na mzigo wangu, na hii fedha ni ya kwako, lakini tahadhari, huu mzigo ni siri, sitaki ajue yoyote. Na Waarabu walikuwa na sifa hiyo ya kutunza siri, hata kama ni kafiri ana sifa ya kutunza siri. Akasema hii barua kwa uzito wake nikitia kwenye mkoba humu huenda likatokea lolote huko njiani. Siwezi kutia mkobani, nifanye vipi? Akasema sasa nishajua vya kufanya. Akaitia ile barua katika uqasu shari. Uqasu shari, alijifumia mifumo kwenye nywele zake, labda alisuka minyosho, kwa hiyo akaiambatanisha humo barua yake. Na Waarabu wana manywele makubwa. Barua akaifungasha fungasha kwenye nywele zake, akajistiri vizuri, kajitanda. Wakatoka wanaelekea Makka. Msafara umefika mahala panaitwa Raudha Khakha. Akaja Jibril kwa Mtume, ya Rasulullah, siri imefichuka, siri ya ukombozi wa Makka juu ya mipango yako uliyoipanga na maswahaba imefichuka. Kuna bwana fulani kafanya jambo kadha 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 kadha, na hilo jambo tayari linapelekwa huko Makka, na msafara sasa hivi uko maeneo ya Raudha Khakha. Mtume akatoa maswahaba wakaufukuzia mbio ule msafara. Walipofika, ngojeni.
Tunaomba aliyepewa ujumbe wa barua tuletee. Wanatizamana, mwenye barua aliyopewa huku inaenda huku, anapeleka atuletee. Walitaka kutumia njia hiyo kwamba bila njia ya kutumia nguvu kabisa, na inavyotakiwa kwanza usitumie nguvu, tumia busara. Tunataka barua tuione. Mpaka alivyoona kwamba hakuna majibu anayopata, akamwambia mama, tunaomba tupe barua. Mimi sina barua. Barua gani? Mimi sikupewa barua, mizigo yangu hiyo hapo, pekureni mote, angalieni, sina barua mimi. Mama, tupe barua, tutakuja kukuadhiri hapa mama. Walipomuona hataki kutoa mashirikiano, wakamwambia tutolee barua kwenye ukasu sha'ri, tutolee barua uliyoifumia kwenye mifumo ya nywele huko kichwani, itoe hiyo barua. Kashangaa kidogo, hii wamejuaje? Akaitoa ile barua, wakapewa msafara, ukarejea kwa Mtume. Kilipofika kwa Mtume wakamkabidhi. Mtume hajui kusoma kilichoandikwa, hebu msomeeni. Wakamsomea fulani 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 kapeleka ujumbe mahala fulani, mwiteni. Akaitwa, akaulizwa, ma hadha, nini unafanya? Tumekubaliana mipango yetu, unakwenda kupeleka siri huko, nini unafanya? Umar bin al-Khattab akatoa upanga, ya Rasulullah, huyu mnafiki niruhusu nimkate kichwa. Umar hakuwa akitaka masahara, jambo si jambo kukata kichwa tu, jambo si jambo kukata kichwa. Na ndio maana katika wale mateka waliopatikana katika Ghazwatu Badri, aliposhauriwa Umar yeye akasema Abu Bakar akasema hawa tuwe nao tuwatumie ili waweze kuwafundisha watoto kusoma na kuandika. Lakini Umar akasema ma ara, sioni mimi isipokuwa wakatwe vichwa vyao tu wao. Yeye yuko hivyo tu Umar, kila kitu kukata kichwa. Akatoa panga wake, niruhusu nimkate kichwa huyu mnafiki. Kamba subiri Umar, tulia Umar. Akaulizwa, kwa nini umefanya haya? Sema ya Rasulullah, nikikuangalia wewe una jamaa zako hapa Madina, nikimwangalia mwinginewe huyu anaye, lakini mimi nikijiangalia najikuta niko peke yangu hapa Madina. Mimi ndo nilohama kutoka Maka kuja hapa peke yangu, jamaa zangu wote wako kule Maka. Leo hii kwamba Maka ikivamiwa ikikombolewa, jamaa zangu wakifariki, mimi nitakuwa na nani? Mtume akaambia, lakini aliyoyasema ni kweli, ana uzito kabisa. Kwa hiyo akasamehewa, hakufanywa kitu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni moja kati ya khiana inaingia. Tumalizie kwa anasema Ibn Abbas, maana ya khiana, la takhunu Allaha, msimfanyie khiana Allah. Maana yake khiana hiyo inakusudiwa katika matendo, al-amanatu al-amalu allati tumina Allah alaiha al-ibad, juu ya matendo ambayo Allah kawapelekea waja kama vile swala, zaka, hija. Kuacha swala, kuacha zaka, kuacha hija ni kumfanyia Allah khiana. Yani alfaraidhi, yale masala ya faradhi. Yaqulu la tanqudhuha, usiyatengue. Al-Kalbi anasema amma khiyanatu Allahi wa rasuluhu famaasiyatuhuma, kuwaasi Allah na mtume wake. Wa amma khiyanatu al-amana fakullu wahidin mu'taminu, kila mmoja ni mwenye kuaminiwa ala maftaradha Allahu alayhi, juu yale ambayo Allah kamfaradhishia. Inshaa, akitaka mtu huyo khanaha, atafanya khiana, wa inshaa adaha, akitaka atayatekeleza. La yatlu alayhi, hakuna mwenye kujua akamchomozekea illa Allah taala, isipokuwa Allah mtukufu. Wa qauluhu wa antum taalamun annaha amanatan min ghairi shubha, kwamba hiyo ni amana bila shubha yoyote. Waqala taala inna Allaha la yahdi kaida alkhainin, Allah haviongozi vitimbi vya wafanyao khiana. Ay la yurshidu kaida man khana amanatahu, haongozi Allah vitimbi vya yule aliyefanya khiana katika amana yake. Yani annahu yaftadhaha fil aqiba, atamfidhihisha Allah mwisho wake bihirmani alhidaya. Na anasema kwa kumalizia hadithi hiyo, ayatul munafiqu thalatha, alama za mtu mnafiki ni tatu. Kwanza, idha hadatha kadhaba, maneno yake anapozungumza anakuwa ni ya uongo, tofauti na uongo aliousema Nabii Ibrahim katika sehemu tatu.
Sehemu ya kwanza aliwaambia wale watu kwamba inni saqimun, walipotaka aende kwenye idi zao, mimi ninaumwa. Sehemu nyingine alipoulizwa, a anta faalta hadha bialihatina ya Ibrahim, wewe ndio umeyavunja masanamu yetu haya Ibrahim? Akasema a, sijafanya mimi, kafanya mkubwa wao, amemkera huyo, kafanya, basi muulizeni yeye, sio mimi. Na sehemu ya tatu alipoulizwa kuhusiana na mkewe Mama Sara, huyu nani yako? Akasema ni dada yangu huyo, kwa sababu alikuwa kuna kitu anakihofia, na kwa vile alimtaka yule mfalme Mama Sara afanye naye machafu, lakini matokezo yake ndio akapooza kama ilivyokuja. Kwa idha hadatha kadhaba wa idha wada akhlafa, na anapoweka ahadi anakhalifu, haitimizi. Wa idha atumina khana, na anapoaminiwa anafanya khiana. Kwa hiyo tujitahidini kabisa tuepukane na khiana katika muamala wetu wa kijamii, katika maisha yetu tunayoishi, ili tuweze kupata salama hapa ulimwenguni na kesho akhera. Ukipewa amana ifikishe kama ilivyo. Ukipewa kanunulie kitu fulani, hebu nenda kanunulie rangi pale 150,000, wanauza pale rangi 150,000, ndio kubwa ile, asawa na nauli shika hii. Ukaenda mpaka Mlandege pale dukani, rangi bei gani? 150,000. Umefika kidogo, anayeuza unamjua, basi nipunguzie, basi nifanyie 130,000. Basi sawa, lete. Ukapewa 130,000. Utakapoileta ile rangi, mpe mwenyewe, hii hapa rangi yako, nilipofika kule nilipatana akanifanyia 130,000 na hii 20,000 yako. Utafanya? Hufanyi. Hasa usipofanya ni khiana. Hiyo inatakiwa ni haki ya yule ambaye aliyekutuma, labda kwambie kama utapatana huko tena yeye mwenyewe kitachopatikana chako hapo hakuna tatizo. Tujitahidini, Allah atuwafikishe. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. La ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa salli allahumma barik wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.